Ishe kwenye takribani dakika 25 au dakika chini ya hapo, lakini lengo ni kutoa ufafanuzi. Nimeweka picha hii kukusihi wewe ambaye unanitumia mimi T.R Msigwa kipimo hichi. Kwa kweli sifurahishwi na jambo hilo, na nina mambo mawili ya kuzungumza juu ya swala la kipimo hichi. Mtu yoyote aliyopimwa kwa kipimo hichi akagundulika positive, yani asije kwangu akisema yeye ni positive kuwa ametambulika na kipimo hichi. Inawezekana kuna vipimo viko vingi. Vipimo hivi ambavyo vinaotambua mtu huyu ni positive takriban sasa viko 15 mpaka 14. Ukitizama kampuni tofauti tofauti inayotengeneza vipimo kama hivi. Sasa nimekuwa na changamoto kubwa, natumiwa sana kipimo hichi, na niliwasiliana na jamaa zangu kutoka Korea na sehemu ambazo wanatengeneza vipimo hivi, hasa wanatengeneza vipimo hivi. Sistahiki kusema yote ninayoyajua, lakini tosheka kuwa T.R Msigwa ukimtumia kipimo cha namna hii au kipimo hichi hatokujibu lolote lile. Lakini mimi wakati nafanya uchunguzi katika swala la vipimo, kuna mengi niliyagundua katika kipimo hichi. Nikaona vyema nisiseme yote ninayoyajua, lakini vyema niseme singependa kukizungumza sana, lakini singependa nitumiwe na singependa anifate mtu katumia kipimo hichi akasema yeye ni positive. Hapana, vipimo viko vingi sana vya HIV, lakini ushauri wangu au ombi langu, kuanzia miaka 18 kuendelea, jaribu kufanya utosha swala la vipimo. Na wenzetu hawa wanatumia sana lugha ya kwao Uingereza. Lugha za Kiingereza ndo wanaandika. Si vibaya mtu kusema sijui kitu fulani, ukamtafuta mtu mwenye kujua akakufasiria vizuri sana, ili ukafanya unachojua na unajua unachokifanya, unafanya kitu gani, ili uondokane na hofu na uondokane na vitu ambavyo vinaweza vikakuletea shida katika safari ya maisha. Lakini majibu mengi huwa tofauti, lakini wenyewe wamesema hata infection yoyote kina react hichi kipimo. Sasa inaweza ikareact, kumbe imereact kwa sababu fulani, wewe ukahamaki na ukaanzishiwa dawa, kumbe tatizo sio hili, alafu ukaja kumpa pressure Msigwa ambao haipo. Unamtumia kipimo ambacho kwanza tarehe yake inasema tofauti. Kuna vitu vingi vinasema tofauti, bado mtu anajengea hoja. Ni kwa sababu tu watu wanasema si busara kusema yote unayajua au chagua ya kusema. Na nchi nyingi za Afrika hutakiwi kusema kila unalolijua, utakuwa katika wakati mgumu sana. Sasa nimeiweka hapa au nimekiweka hapa kukuomba Mtanzania, Mkenya, Mganda, lakini nchi kama Rwanda huwezi kukuta kipimo cha namna hii. Kuna nchi nyingi huwezi kukuta kipimo cha namna hii. Lakini kuna baadhi ya nchi kipimo cha namna hii kipo na kinafanya kazi na kinatoa majibu. Lakini mimi nitosheke kusema au tosheka kusikia kutoka kwa T.R Msigwa, ukinitumia kipimo cha namna hii au cha picha hii sintokujibu.